Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV kwa mara nyingine tena kusikiliza habari za matukio ya kila siku katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika tarafa la Fizi na Uvira, ambako siku ya leo tarehe 16 Januari mwaka 2025 tutakwenda kuzungumzia vita vilivyoripotiwa kuzuka hiyo jana tarehe 15 Januari mwaka 2006 katika vilima vya Katongo, vita ambavyo vilihusisha wapiganaji wa M23 dhidi ya wapiganaji Wazalendo. Na kwa upande wa Wazalendo, operesheni hiyo iliongozwa naye kanali wa kujiita James Fyeka Adui, ambaye kwa kumnukuu alisema ya kwamba aliweza kupambana vita hivyo vizuri, akafanikiwa kuwafurusha na kuwarudisha maadui nyuma. Na baadhi ya vyanzo vingi vya habari vinasema ya kwamba waasi hao waliteremka kutoka vilima hivi vya Katongo mpaka jijini Uvira. James Fyeka Adui aliendelea kusema ya kwamba alifanikiwa kushika mateka wapatao 47 kutoka upande wa maadui ambao wengi wemo inaonekana ni ambao wametoka kwenye mafunzo, yani wa nouvelle recrue ya, na ikiwemo pia wazungu watano. Ila baada ya mazungumzo hayo James Fyeka Adui alitoweka kwenye antena zetu, na mpaka sasa bado tunamtafuta ili aende kutujuza zaidi na zaidi kipi kilichotokea na mateka hao atafanyaje ama atawasalimisha kwenye mikono ya serikali ama aje, lakini bado hatujafanikiwa kumpata. Ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, mapigano hayo yanazuka huku ambako hiyo hiyo jana tena vyanzo vingi vya habari vimeripoti ya kuwa zaidi ya malori 30 aina ya bene yameonekana katikati ya mji wa Uvira kutoka maeneo ya Bukavu mnamo majira ya saa 10 jioni siku ya Alhamisi hiyo jana tarehe 15 Januari mwaka 2026 yakielekea maeneo ya Kabimba. Kwa mujibu wa taarifa zilizothibitishwa kutoka kwa vyanzo vyetu vya ndani, vinadai ya kwamba waasi wa M23 wenye kuungwa mkono na Rwanda walilenga kupora akiba kubwa ya lami au goudron iliyohifadhiwa Kabimba karibu na ngome za mbele za FARDC na Wazalendo. Lami hiyo pamoja na vifaa vingine vilikuwa vimekusudiwa kwa kazi za ujenzi wa barabara ya Bukavu Uvira, hususan kwa shughuli za kuweka lami kwenye kipande cha barabara kuanza Uvira hadi mpakani mwa Kongo na Burundi katika eneo la Kavimvira. Na tuendelee kusema ya kwamba humo tarafani Uvira, waasi hao wa M23 kupitia mamlaka yake imekwenda kutoa wito kwa wafugaji wote wa ng'ombe kujisalimisha na kupeleka kundi zao za ng'ombe katika Plaine de la Ruzizi ama bonde ya Ruzizi katika kijiji cha Bwegera. Sasa hatujui ni kitu gani ambacho wahasi hao watakwenda kufanya au wanatarajia kufanya, ila baadhi ya watu wanasema ya kwamba inaonekana ya kwamba wanataka tu kuzipora hizo ng'ombe, na tutoe tu wito kwa wafugaji wa ng'ombe ambao wanajua wanamiliki baadhi ya mifugo hiyo, wasiende kujielekeza maeneo hayo, kwa sababu tunasikia kwamba wameita wenye mifugo na mifugo yao. Kwa hiyo wale wenye mifugo tunaenda kuita wito wa kuambia kwamba wasiende, na kama wataenda basi wafanye angalisho kubwa, kwa sababu najua hizo ng'ombe labda zitakwenda kuporwa pia, ama bila hivyo basi wao wanaweza wakauawa, maana hakuna mtu ambaye anawatumainia ama kuamini maadui hao wa M23, maana kazi yao sasa hivi ni kupora na kupora na kupora. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, hapa ndipo tutakwenda kuhitimisha habari za matukio yetu ya awamu ya pili. Ni kuombe tu ya kwamba usiende kutoka online, uende kwa pamoja na sisi, tutakwenda kujuza kadiri na vitu vinavyoendelea kwenda.